Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Imamu al-Baqir salawatullahi wasalamuhu alayhi. Watukufu Waislamu, mjukuu wa Mtume Imamu Baqir anasema kullu riyain shirkun fa innahu man amila linnasi kana thawabuhu ala nnas wa man amila lillah kana thawabuhu ala Allah. Watukufu Waislamu, maneno mazuri haya na maneno mazito. Mjukuu wa Mtume al-Imamu al-Baqir anasema kila mwenye kujionyesha na kila mwenye maradhi ya kujionyesha kwa watu, kufanya jambo lolote lile la kujionyesha kwa watu, basi akaye akitambua anafanya shirki. KILA kujionyesha ni shirki. Lakini si hivyo tu, akaendelea kusema, akasemaje? Fa innahu man amila lillah kana thawabuhu ala Allah, mwenye kufanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi thawabu zake atalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hatari zaidi akasemaje? Akasema man amila linnasi kana thawabuhu ala nnas, na mwenye kufanya jambo hali ya kuwa anajionyesha kwa watu, basi thawabu zake atalipwa na watu. Leo hii umeenda kuswali wewe msikitini kwa ajili ya fulani ya kuone, thawabu zako wewe utalipwa na huyo fulani. Unaswali wewe swala tano ili watu wakuone kwamba wewe ni mswaliina, kwamba wewe ni mcha Mungu, unajionyesha kwa watu, basi hao watu ndio watakulipa hizo thawabu. Mwenyezi Mungu hatakuwa na wewe. Kwa hivyo KILA kujionyesha ni shiriki. Umeenda kusaidia mayatima, unajichukua video na picha kibao, unaposti mitandaoni kujionyesha kwa watu, basi ukitambua watu ndio watakulipa thawabu, Mwenyezi Mungu hatakuwa na wewe. Umekuwa na elimu kubwa, unasoma ili uwe doktori mkubwa, ili uwe mtu mkubwa, lakini hausomi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unasoma kwa ajili ya watu, kwenda kuwaonyesha kwamba wewe umesoma na una elimu kubwa. Basi ujue thawabu hizo na elimu yako hiyo, malipo hautoyapata kwa Mungu, utayapata kutoka kwa watu. Watukufu wa Islam, katika jamii yetu ya sasa hivi tusikilizane vizuri. Miongoni mwa maradhi makubwa yanayotusumbua katika umma wetu wa sasa hivi ni maradhi ya kujionyesha kwa watu. Watu wengi wana tabia ya kujionyesha kwa watu, kufanya jambo watu wamuone. Ni maradhi makubwa sana. Kuna haja kubwa sana ya kujilea kuyaondoa haya maradhi, kujionyesha kwa watu. Hebu tusikilizeni hichi kisa kizuri, kisa cha kielimu hichi cha maraji wetu, cha maulama wetu. Siku moja Al-Allama Al-Bahai rahimahullah dhahaba dhata marra, alienda siku moja ila ziyara fi zamani marjiiyatihi wa ziamatihi. Siku moja Al-Allama Al-Bahai, katika ule wakati ambapo yeye ni kiongozi mkubwa, fi zamani marjiiyatihi wa zaamatihi, katika zamani ambapo huo muda alikuwa yeye ni marji mkubwa na ni kiongozi mkubwa, Al-Allama Al-Bahai akaenda ziara Iraq. Alipofika akaenda akakutana na shakhsiyat, akakutana na watu wazito, watu wenye elimu zao, akakutana na maulama wenzie wakubwa, wakakaa chini. Faturiha almas'ala, ikatupwa mas'ala, ikawekwa mas'ala, wakaanza kuijadili. Ikawa kila marji, kila alimun yaati bira'yihi, kila alimu anakuja na rai yake. Ikawa wanatanakash, wanazungumza. Lakini alipofika Iraki kipindi kile alikutana na Al-Allama Al-Ardebili, ndio ikawa ni mtu wake wa karibu. Kwa hivyo masala ile wakaijadili, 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 kikao kikaisha.
Kilipoisha siku moja wakaenda kutembea makaburini Wadi Salam. Walipofika makaburini wakasoma Suratul Fatiha. Taban ni wawili walienda kutembea makaburini, walienda kuzuru. Alikuwa ni Allama al-Bahai pamoja na mwenyeji wake Al-Allama al-Ardebili. Wakasoma Suratul Fatiha, walipomaliza wakakaa pembeni ya makaburi, wakairudisha tena ile masala walioifanyia niqash kule mbele za watu kipindi kile. Walipoitupa wakawa wanafanya mubahatha, watu wawili wanaijadili ile masala. Ikawa kila mmoja anakuja na dalili zake, huyu amekuja na dalili zake, huyu amekuja na dalili zake. Lakini siku hiyo Al-Allama Al-Ardebili fajaa biadillatin qawiyatin siku hiyo alikuja na dalili nzito na zenye nguvu kwa Allama Al-Bahai, mpaka Allama Al-Bahai akasalimu amri, akajua kwamba dalili za Allama Al-Ardebili ni nzito na ni kubwa. Akastaajabika, akasema hadhihi al-adilla akunta tafahamuha au akunta ta'lamuha min dhalika al-yawm au mundhu dhaka al-yawm? Akamwambia hizi dalili ulizokuja nazo ni dalili ambazo kwamba ulikuwa ukizijua kutoka siku ile tulivyofanya nikash kule kwa watu. Al-Allama Al-Ardebili akamwambia ndio, nilikuwa ninazijua, walakinani, lakini ya mimi, sasa nukta muhimu kwa hapa, lakini ya mimi kuntu akhafu an ukhdisha sha'nakum, nilikuwa ninaogopa kukushusha, nilikuwa ninaogopa ile kitu kwamba kukushusha heshima yako mbele za watu. An usaghira shakhsiyatakum, nikaifanya ndogo shakhsia yenu, hali ya kuwa nyinyi wewe ni kiongozi, wewe ni mtu mkubwa. Kwa hivyo niliogopa kukushusha heshima yako mbele za watu, ile hali wewe ni kiongozi mkubwa wa hao watu. Sheikh, angalia mambo haya, angalia marjii wetu na maulama wetu walivyokuwa. Kwa hivyo kipindi kile yuko mbele za watu waliogopa kuja na dalili kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu angemshusha heshima Al-Allama Al-Bahai. Lakini kule pembeni akaja na dalili kubwa mpaka mwenzie akazikubali. Leo hii katika umma wetu wa sasa hivi, yani huyo mtu kama ndo anajua dalili, huyo alimu angetaka pale pale azitoe zile dalili ili amshushe mwenzie heshima, ajulikane hana elimu kuliko yeye. Kujiona ni maradhi makubwa mno. Kujiona ni maradhi ambayo yametutawala katika jamii yetu sasa hivi. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee maradhi haya katika nyoyo zetu. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.